Bwana Rais, Deputy President, mawaziri, governors, ndugu zangu, Bwana Spika wa National Assembly, Bwana Spika wetu, bosi wangu, rafiki Bwana Amason Kingi, poleni sana na familia yote. Yangu ni mawili tu, na nitaomba spika wangu Kingi shikio lake dakika moja. Bwana Spika, la kwanza, nakuomba uwashike mama zako. Nakuomba usichague mama yako ni yupi na mama wa kambo, wote ni mama zako. Vile mzee aliwashika akina mama, na wao washike hivyo, na ndugu zako wote. Mungu amekupa hii nafasi, itumie. Bwana Rais, mimi nasimama hapa Hamida Kibwana kama mwenyekiti wa Kenya Women Senators. Mimi sina ushujaa wa kuzungumza mbele ya watu, lakini nitakuwa na ushujaa ukinipa shikio lako. Mimi naomba nafasi kwa Women Senators, tuje tukuone, tuzungumze moja ama mawili. Na pia seneti, kama sote hatujakuja kukusalimia. Mimi namshukuru Deputy President wetu, walitualika ofisini kwake tukanywa chai na alikuwakilisha vilivyo. Lakini nakuomba shikio lako, na bosi wangu labda utampa siku ile tutaweza kuja kukuona. Bwana Rais, tumekushukuru, tulikuwa na wewe Addis, nilikuona. Sasa tuite tuzungumze namna hii, namna hii, namna hii, tutaelewana. Asanteni sana, Mungu awabariki. Na Bwana Spika, umepewa jina kubwa sana, Kingi. Leo King amelala. Hilo jina litukuze na ulishike vizuri. Tumwombee mzee amweke mahali pema, Mungu amweke mahali pema peponi. Na poleni sana ndugu na wajane wote na mama Kingi pia, asanteni sana.